Al-Hafidh Ibn Kathir. Ibn Kathir maarufu, huyu mwenye tafsiri Al-Hafidh Ibn Kathir, huyu mwenye Al-Bidaya wa Nihaya, ana kitabu chake cha Maulid na ametaja hilo Al-Hafidh Ibn Hajar katika Ad-Durarul Kamina.
Ibn Kathir huwa tafsiri. Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kwa hivyo Ibn Hajar naye pia anaingia ndani.
Ibn Hajar katika Fath al-Bari amewafiki maulidi vile vile, hajatunga kitabu cha Maulid, lakini Ibn Hajar amelikubali.
Naam.
Kwa mwenye kufuatilia swala la maulidi kwa maulama, ataona maulama wamegawanyika sehemu mbili. Kuna wale ambao kwamba hawakuyaafiki, kuna wale ambao kwamba hawakuyaafiki na kuna wale ambao kwamba wameafiki.
Umeafiki, naam.
Naam, tukizungumzia katika karne zilizotangulia, tusizungumzie karne mbili tatu za mwisho, yani tuzungumzie mpaka karne ya 10 kwa mfano,
Naam.
kutoka kutumilizwa Mtume swalla salam mpaka karne ya 10, maulama ambao kwamba wameafiki maulidi, ama tusizungumzie walioafiki pia tutatatizika, tuseme walotunga vitabu vya maulidi.
Naam. Ndio, ndio. Walotunga vitabu kwa Maulidi.
Naam, aliyejulikana kama aliyeyapinga kabisa na kuyakataa ni Ibn al-Munayyar As-Sakandari.
Naam. Naam.
Hilo liko wazi kabisa, ndio anahitajika kuwa hakuwafikiana na swala la maulid.
La Maulidi, naam. Huyo alikuwa katika karne gani Saidi?
Lakini Ibn al-Munayyar kama sijakosea alikuwa karne ya 7 takriban, lakini lahitajia kufuatiliwa zaidi.
Ya saba, naam. Naam, naam.
Yeye hakuwafiki maulid, lakini wako wale ambao kwamba wamefiki maulid na ni wengi, na walofikia kiwango cha kutunga, kwa sababu walotunga maulid wako ambao kwamba ni fuqaha, wako ambao kwamba ni mufassiruna, wako ambao kwamba ni muhadithuna, wako maulama wa takhasusat mbalimbali.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini nitapendelea tushike hufadh.
Naam, mahufadh.
Hufadh, hafidh ni mtu ambaye kwamba amehifadhi hadithi 100,000 sanadan wa matna, matni hadithi na chaini yake, wapokezi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani si mtu wa kawaida, ni mwanachuoni aliyobobea katika hadithi ambaye kwamba anazifahamu kwa uzuri hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio, ndio.
Katika hufadhi wako idadi isiyokuwa chache ambayo kwamba wana vitabu haswa wametunga vya maulidi, sio kutoa maneno kuyaunga, wametunga haswa vitabu vya maulidi.
Naam. Ndio, ndio. Ndio, wametunga haswa. Naam.
Wa kwanza tataja baadhi, Al-Hafidh Ibn Kathir.
Naam.
Ibn Kathir maarufu, huyu mwenye tafsiri Al-Hafidh Ibn Kathir, huyu mwenye Al-Bidaya wa Nihaya, ana kitabu chake cha Maulid na ametaja hilo Al-Hafidh Ibn Hajar katika Ad-Durarul Kamina.
Ibn Kathir huwa tafsiri. Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kwa hivyo Ibn Hajar naye pia anaingia ndani.
Ibn Hajar katika Fath al-Bari amewafiki maulidi vile vile, hajatunga kitabu cha Maulid, lakini Ibn Hajar amelikubali.
Naam.
Na Ibn Hajar ikitalikiwa Al-Hafidh katika hadithi, bali Amirul Mu'minina fi al-hadith, Ibn Hajar al-Asqalani hakuna aliyempata katika ilmu ya hadithi, na ameunga mkono maulid.
Naam. Fi alhadithi yeye. Naam, mashaallah. Ndio, ndio.
Kwa hivyo Al-Hafidh Ibn Kathir ametunga kitabu kama alivyosheria Ibn Hajar katika Durar al-Kamina. Vile vile katika waliotunga kitabu cha maulid ni Al-Hafidh al-Iraqi.
Naam.
Al-Hafidh al-Iraqi katika maulama wakubwa wa hadithi, bali yeye ndiye aliyerenew dini katika karne ya 8, kama alivyotaja al-Imam Suyuti katika mandhuma yake Mandhumatul Mujaddidin, akaita Al-Mawridul Hani fi al-Maulidi as-Sunni, al-Imam Al-Hafidh al-Iraqi Zainuddin al-Iraqi.
Al-Iraqi, naam. Naam. Naam, naam. Sunni, naam.
Katika mahufadhi waliotunga kitabu cha maulidi ni Al-Hafidh Shamsuddin ad-Dimashqi, huyu pia ni hafidh,
Naam. Naam. Shamsuddin Dimashqi.
na huyu hana kitabu kimoja, ana vitabu vitatu.
Oho, za Maulidi.
Ana Jami'ul Athar fi Maulidi an-Nabiy al-Mukhtar, ana Mawridu Swadi fi Maulidi al-Hadi, na ana Al-Lafdhu ar-Ra'iq, naam, fi Maulidi Khairi al-Khalaiq.
Naam. Huyu bwana mmoja ametunga sampuli tatu.
Vitabu vitatu ametunga vya maulidi.
Mashaallah. Nasema Shamsuddin ad-Dimashqi.
Naam, Shamsuddin ad-Dimashqi ametunga vitabu vitatu katika maulidi.
Naam. Naam.
Katika hufadhi aliotunga maulidi ni Al-Hafidh As-Sakhawi, ametunga Al-Fakhru Al-Alawi fi al-Maulid an-Nabawi, Al-Hafidh As-Sakhawi, huyu ni wa nne.
Naam. Naam.
Watano ni Al-Hafidh Mulla Ali Al-Qari, ana Al-Mawridu Ar-Rawi fi al-Maulid an-Nabawi.
Huu ni katika sehemu za India, Mulla ama upande wa pengine Mulla, maana yake jina hili.
Mulla Ali Al-Qari huyu ni Hanafi yeye, maarufu. Asili yake inaweza kuwa mabilad ma wara an-nahr. Naam, lakini katika maulama wakubwa ambao kwamba wategemewa katika hadithi na katika fiqh ya Imam Abu Hanifa rahimahullah.
Ndio. Naam.
Huu ni watano.
Naam.
Wa sita aliyetunga kitabu cha Maulidi ni Al-Hafidh Ash-Shaybani Az-Zabidi, anayejulikana kama Ad-Daibai.
Naam.
Maulidi yake Daibai anajulikana.
Aha, aha, aha. Naam, naam.
Wa saba ni Al-Hafidh As-Suyuti, ana Husnul Maqsid fi Ma'amali al-Maulid.
Alhafidh Sakhawi vile vile ana maulid,
Mm.
Almaulidu Arrawi.
Huu tumemtaja mara kwanza.
Alhafidh tushamtaja Alfakhru Alalawi.
Mara kwanza. Naam, naam.
Vile vile tuna Alhafidh Ibn Aljazari ana Urfu Tarif fi Maulid Nabii Sharif.
Mm. Mhm.
Na Ibn al-Jazari yajulikana Sheikhul Qurra, hakuna yoyote ambaye kwamba anasoma Qur'ani kwa kiraa chochote kile isipokuwa lazima apite kwake Al-Hafidh Ibn al-Jazari.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Mm. Mm. Isipokuwa kinarudi kwake. Mhm. Allahu akbar. Naam.
Vile vile katika waliotunga maulidi ni Al-Hafidh As-Suyuti tumemtaja, na Al-Hafidh Ibn Dihya.
Naam. Mm.
Ibn Dihya na kitabu chake At-Tanwir fi Maulid al-Bashir an-Nadhir.
Naam.
Na Ibn Dihya alikuwa katika kipindi kile cha kina Al-Malik al-Muzaffar.
Naam.
Na haya ni masala muhimu ambayo kwamba yatakana yatatuliwe ya Al-Malik al-Muzaffar.
Yatatuliwe.
Ibn Dihya, naam, biidhnillah.
Nafikiri litakuja swali lake baadaye biidhnillah.
Kwa hivyo Ibn Dihya ni katika waliotunga. Hawa ni baadhi ya hufadhi ambao kwamba wametunga vitabu.
Naam. Mm.
Walioyafik ni wengi, hatuwezi kuyataja wote, lakini maulama wakubwa wenye kutegemewa katika umma ambao kwamba wamefikia daraja mpaka ya kutunga kitabu katika maulidi, mahudhuria mawalid, kuonesha ni swala ambalo kwamba lina nafasi kubwa katika sharia.
Ni wengi, naam. Mm-hmm. Naam. Lina nafasi katika dini.